Wilaya ya Ubungo Media ingependa kujua unasemaje kuhusu siku 100 za Mheshimiwa Rais wetu.
Siku 100 zimeenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi namuombea maisha marefu, amani ya moyo imtawale, uzima, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yasiokuwa na tiba, ampe ujasiri zaidi ambao wako nao, lakini pia moyo wa imani ambao uko nao. Ni mama ambaye mchapakazi, nimewahi kufuatilia historia yake na ni moja kati ya watu wanawake ambao nawakubali sana. Utaona hata kabla haya hayajatokea nilitengeneza nyimbo ya kumsifu akiwa rais. Kwa hiyo ni mama ambaye tunaamini, na katika kitu ambacho mimi naamini, mama anapokuwa nyumbani watoto huwa wana furaha zaidi. Kwa hiyo mimi naamini mama yuko madarakani, tutaendelea kufurahi zaidi. Kikubwa ni kwamba sisi wanawake wenzake tushikamane kumpa moyo na tuko nyuma yake, tunamsapoti kwa aina, yani kwa namna kubwa sana. Lakini pia na hata kina baba pia wasijisikie vibaya kuongozwa na mwanamke, kwa sababu Mungu ndo tayari ameshapanga na imekuwa. Lakini kikubwa zaidi sisi nchi yetu ni amani. Amani tunatakiwa tuiendeleze sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tunaweza kuitoa amani yetu tukajuta baadaye. Na kama unavyojua amani inapokuwa haipo katika nchi, kunakuwa kuna vitu vingi sana vinaharibika, hususan wanawake ndio tunakuwa tunapata shida zaidi. Ubebe mtoto, labda nyumbani una mgonjwa, labda nyumbani una wazazi bado, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo tuendelee kumpa moyo Mama Samia, siku 100 zake zimekwenda vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu atamfikisha mbali zaidi, atamaliza mitano, alafu tunampa tena mitano, ikiwezekana tunamuongeza bonus, tunampa na mitano mingine, anakula miaka 15 20 fresh, yani tunaona.